Karibu popote ulipo majira ya asubuhi ndani ya idhaa Radio Fortune Africa, ndiyo redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini. Asante na karibu ndani ya Nukuu ya Matumaini, asubuhi nzuri kabisa tena ya kupendeza. Mimi ninajua jambo moja ya kwamba Mungu akiwa upande wetu tu washindi tena zaidi ya washindi, na tutashinda. Hakuna jambo linalomshinda. Sisi ni watu wa sehemu za juu, na maana tunawaza na mawazo yetu yako juu, ya kwamba licha ya kuwa tuna vitu vidogo, maisha yetu ni kama yana changamoto hapa chini, lakini siku zaja ambazo tutaketi katika meza za kifalme na kula katika meza za kifalme, maana sisi ni watu wa mawazo yaliyo juu, tena ya viwango vya juu zaidi. Toka katika kufikiri kwa vitu vidogo, sasa hivi songea kufikiri vitu vilivyo juu zaidi, tena vikubwa ambavyo Bwana ameweka mbele yako. Nasema mambo yote nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Katika nukuu tusema hivi: milima yote itasawazishwa, milima yote itasawazishwa. Yawezekana katika hali yako itazama kwa huu ni mlima na hauwezi kusawazishwa wala kuondoka, lakini leo tunakuja na habari njema katika nukuu ya matumaini ya kwa ajili ya kesho yako na kwa ajili ya siku zijazo, milima yote itasawazishwa. Katika sehemu hiyo, kila sanamu iliyoinuka na kuinuliwa itapondwa pondwa. Kila sanamu iliyoinuliwa kwa ajili ya kukutesa na kuiweka katika viwanja vikubwa ili uisujudie, yupo Mungu atakusaidia na sanamu haitafaulu, ni Mungu atakayefaulu. Na katika sehemu hii watasema, yuko wapi Mungu wa ndugu huyu? Maana tumeweka sanamu hii aiabudu, amekataa. Lakini mwisho wa safari tunaona Mungu akimtetea hata katika mioto iliyowekwa kwa ajili ya kummeza mtu huyu. Nasema hivi, hakuna ukuta katika nukuu, hakuna ukuta wowote utakaowekwa mbele zako utakaokosa kuporomoshwa. Jinsi kuta zilizoporomoshwa na Yoshua alipokuwa anazunguka na Israeli katika kuta, hata nawe kuta zote zitakazowekwa mbele zako katika habari za matumaini na hasa nukuu ya matumaini, kuta zitaporomoshwa katika jina la Mungu wa Israeli. Nasema hivi, katika habari za nukuu, mifupa ilipata tena uhai na ikakusanyika kusanyika, na fupa likatafuta fupa lingine, likajenga tena mwili na uhai ukawapo, na ikawa jeshi kubwa. Nasema hivi, hata vilivyodharauliwa na kutupwa katika viwango vya kuonekana havina maana, katika habari za nukuu asubuhi njema kabisa, kilichoonekana cha madharau kitakuwa tena na nguvu tena, maana Mungu hutumia vitu dhaifu kuviaibisha vyenye nguvu, tena hutumia vitu visivyoonekana kuaibisha vinavyoonekana. Mungu hutumia wanaoonekana wapumbavu, wanaojiita wenye hekima kupata aibu katika hekima yao. Hivyo nasema hivi ya kwamba hata katika safari zako zote Mungu atakusanya hata mifupa ile mikavu itarejea tena na kuwa na uhai na kuwa jeshi kubwa tena la kupendeza sana. Mungu aliyeweka Israeli na kuwasaidia katika jangwa atakulinda na kusaidia. Nasema hakuna silaha itakayesimama kinyume chako itakayefaulu. Hakuna silaha yoyote itakayesimama kinyume chako itakayekusukuma. Mungu yu upande wako, na katika hatua ya kushinda umshindi tena zaidi ya washindi. Nasema hivi, katika bahari kunakuwa na misukosuko ya bahari, bahari inakuwa na tufani nyingi, lakini katika safari zako zote za uhai na maisha yako ya kila siku, hakuna tufani yoyote itakaye kulemea, hakuna mawimbi yoyote atakaye kupiga. Lazima bahari itakuwa shwari na utafaulu popote utakapokuwa unaenda. Nasema hivi katika nukuu napomalizisha ya kwamba hakuna jiwe lolote litakalowekwa litakoswa kupingirishwa. Lile lililowekwa kaburini lilipingirishwa, hata nawe kila jiwe lililowekwa mbele yako katika habari za Mungu wa Israeli na tangaza limepingirishwa, na Mungu amekusaidia na wema wake na fadhili zake zimeenda pamoja nawe. Asante na karibu. Imekuwa ni nukuu ya matumaini na Mathew Ndeva ndani ya idhaa Radio Fortune Africa, ukweli na burudani linayekuwa kwa kasi sana duniani. Asante wapenzi wasikilizaji kuendelea kutuombea na sasa na kusimama na idhaa hii katika sehemu nzuri kabisa ya kuisupport ili kuweza kupata mtambo wa nguvu transmitter inayoweza kupeperusha na kutupa sauti zetu kwa mbali na kwa njia nzuri tena kupendeza.
Naamini ya kwamba kichache unachotuma kwetu ni baraka. Basi sadaka yako, matoleo yako, maana haya ni madhabahu tumeyajenga kwa ajili ya majira ya asubuhi. Unaweza simama na sadaka yako ukatuma, unaweza simama na msaada wako ukatuma, na unaweza kuwa ni baraka sana wewe kujiunganisha pamoja nasi na kuweza kusimama nasi kuona ya kwamba maono na ndoto tulionayo inatimia katika jina la Yesu Kristo. 45 61 46 8, hiyo ni till namba yetu. Unaweza tuma kichache ulicho nacho, ni baraka kwetu tena mno kabisa. Asante na karibu kabisa tunapoendelea na habari njema hii.